Sana mimi kwa jina naitwa Chalamila kwa mkoa wa Mbeya. Tuko hapa na wenzangu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wa eneo hili. Hapa unakuta kwamba kuna kata karibu mbili, kuna kata Yunga, kuna kata Nzovwe, kuna kata ya Korobe kwa pembeni hapo. Ni kata ambazo kama mafuriko haya yangeweza kuwa na athari kubwa sana, manake ndio kata ambazo kwa ukanda huu zingeweza kuwa na madhara ya haraka sana. Lakini so far mpaka sasa wamepatikana watu wawili ambao wamefariki, ambao ni wamefariki kwa sababu ya haya mafuriko ambayo yamepatikana kutokana na mvua nyingi zilizonyesha jana. Na inasemekana mmoja aliyepatikana alikuwa amebeba mtoto. Sasa tujui kama ndio huyu aliyekuwa amebeba mtoto au la. Lakini vyombo vyetu bado vinaendelea kufanya tathmini ya kutosha ili moja kuangalia madhara na kiwango chake yaliyotokea. Lakini hapa pia tuko na wataalamu wa TANROADS, tuko na wataalamu wa TARURA, tuko na jeshi la wananchi. Mwakilishi yuko hapa. Tunazidi wote kwa pamoja kuangalia madhara ambayo yametokea. Tuko na mkurugenzi, tuko pia na vyombo vingine vyote vya idara kadhaa katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Lengo kubwa ni kwamba tunajaribu kuangalia madhara na kiwango chake. Tumepita upande ule, kuna nyumba moja imebomoka ukuta, lakini unaweza kuwauliza watu wakasema kuna nyumba 30 zimebomoka kuta. Tumepita nyumba hii hapo, unaona maji yalikuwa mpaka kwenye madirisha. Kwa nini maji yako kwenye madirisha? Kwa sababu nyumba hii iko karibu na mto. Sasa ndio yale kwamba jamani hameni, wanasema hapana, tuwezi kuhama. Sasa ukisikia kesho nyumba hii imesombwa na waliokuwemo ndani wamesombwa, sio makosa tena ya mkuu wa mkoa. Mmenielewa manake? Sio makosa ya nani jamani? Ya mkuu wa mkoa. Ni kwa sababu eneo hili ni hatarishi. Lakini zaidi pia watoto wetu ambao wanatembea huku na huku, wazazi wetu waendelee kuwakanya ili wasije kwenye eneo hili. Tumemwelekeza mkurugenzi kwamba kwa wale wafiwa apeleke shilingi 500,000 ili zisaidie mazishi, na atapeleka hizo 500,000. Kwa hiyo pia tukimkuta mtu mwingine kutoka kwenye familia nyingine, kwa mfano mkurugenzi wetu atapeleka pia 500,000 kwa ajili isaidie masuala ya mazishi. Hakuna anayetamani kifo. Lakini kule mbele tumeona daraja limebomoka. Lakini ukiliangalia tu lile daraja unaona kwa kabisa haikujengwa kitaalamu. Tunajiuliza kama kulikuwa kuna baraza la madiwani lilipokeaje mradi? Kama kulikuwa kuna mkurugenzi alipokeaje mradi? Na kama vile vile leo hii kuna mjenzi ambaye ameegesha tu kidaraja kile, basi tumesema atafutwe, na mpaka muda huu taratibu za kumtafuta zinaendelea. Akipatikana atatueleza vizuri alikuwa na mpango wa kuua watu au la. Na haya yote yanatokea kwa sababu ya madhara ya rushwa. Hawa watu wakipokea rushwa, daraja linakuja kuegeshwa, barabara inaegeshwa, mwisho wa siku madhara yanakuwa ni makubwa kuliko hivi tunavyoona leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu anahamasisha zaidi watu waache rushwa, na madhara ya rushwa ndio kama haya. Kwa hiyo tukichunguza zaidi vyombo vyetu tunazo TAKUKURU vitachunguza zaidi, tuone kuna mazingira gani yalipelekea haya mambo yote kuwa. Lakini zaidi wenzetu wa jeshi, wenzetu wa TARURA, wenzetu wa TANROADS, mkurugenzi, wote tunakwenda kwenye kikao cha pamoja muda huu ili angalau tuone sasa njia za haraka za kuweza kuchukua ili kuunganisha watu wa kata ya Mwasanga, kata Tembela, kata Mwakibete ili shughuli zingine zote ziendelee kufanya kazi.